Katika vitu vinavyompelekea mtu kuwa na kiburi ni mali. Mali ni zawadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, humpa mwanadamu kama sehemu ya mtihani, sio kupewa kwamba Allah anakupenda, kwa sababu Allah anaweza kumpa anayempenda na asiyempenda. Kullan numiddu haulai wa haulai min atai rabbik wama kana atau rabbika mahdhura. Tunawapa hawa wasio Waislamu na hawa Waislamu katika vipawa vya Allah, na hakuna anayeweza kuzuia vipawa vya Allah. Kwa hiyo sala la mali anaweza kumpa asiyekuwa Muislamu na aliye Muislamu. Kwa hiyo ni zawadi Allah humpa, lakini katika njia ya mtihani. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu Allaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu Allaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Ma'ashira al-ikhwa, usikum wa usi binafsi bitaqwa Allah, fa inna taqwa Allahi sababu dukhuli al-jannah, kama qala ta'ala innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Ndugu zangu katika iman, hotuba yetu ya leo itazungumzia sababu zinazopelekea mtu kuwa na kiburi. Kiburi ni sifa anayoichuma mwanadamu katika maisha yake, kwa maana ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hamuumbi mwanadamu akiwa na kiburi, bali kiburi ni kitu anachokichuma mwanadamu katika maisha yake baada ya kuwa na sababu fulani anazohisi kwamba hizo zinamfanya awe na mfumo tofauti na wengine na kufikia kuwadharau wengine. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoulizwa na masahaba, mal kibr, kiburi ni nini? Yani mpaka tuseme fulani ana sifa ya kuwa na kiburi, mtu huyu aweje? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alkibru batarul haqi wa ghamtu nnas. Kiburi ni kuikataa haki. Haki imeletwa na kweli ukaiona hii ni haki, lakini ukaikataa tu kwa sababu zako unazozijua mwenyewe ambazo hazitakuwa na msingi, Au kuwadharau watu, ukaona kwamba wewe ni zaidi kuliko wengine. Ukiwa na hali hiyo, basi wewe unahesabika kwamba una kiburi. Na kiburi ni sifa mbaya kwa mwanadamu, lakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwake ni sifa nzuri. Na kwa kuwa ni sifa katika sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu atakayekuwa na sifa hiyo basi stahiki yake ni motoni, kwa sababu amemnyang'anya Mwenyezi Mungu moja ya sifa zake, moja ya mambo yanayomhusu yeye. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fi ma rawahu an rabbih, yani katika hadithi al-Qudusi anasema al-kibriyau ridai wal-azamatu izari faman naza'ani wahidan minhuma alqaituhu fi an-nar. Al-kibriyau ridai, kiburi ni moja ya nguo zangu. Ridaa ni nguo inayofunikwa juu. Wal'azamatu izari, na utukufu ukubwa ni kama shuka yangu. Faman nazani wahidan minhuma alqaituhu fi nnar, atakayejaribu kuninyang'anya moja katika nguo hizi akaivaa yeye akawa na kiburi, basi stahiki yake nitamtia motoni. Kwa hiyo ni sifa mbaya miongoni mwa sifa mbaya. Lakini kuna vitu vinampelekea mtu hakurupuki tu, kuna vitu vinamtengenezea mtu awe na mazingira ya kuwa na kiburi. Mazingira haya akishayapata, basi yeye anabadilika, anajiona ni zaidi kuliko mwingine kwa hiyo sababu iliyokuwa nayo. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Alaq aya 15, 16 na 17 anasema kalla innal insana la yatgha. Kalla, kwa hakika. Kalla hapa kwa sababu haikutanguliwa na kitu cha kukemewa na wala hakuna mbele yake cha kukemewa. Kwa hiyo wanasema kama anavyosema wanavyuoni wa lugha, kama anavyosema Abdul Qahir Jurjani, anasema hapa kalla bimaana haqa, kwa kweli, kwa uhakika kabisa. Innal insana la yatgha, mwanadamu huruka mipaka akafanya kiburi. Sababu zinazompelekea kufanya kiburi, arraahu staghna, kwa vile kujiona amejitosheleza. Ile istighna anapojitazama, ndio maana akasema arraahu, hakusema liannahu staghna, kwa sababu mwanadamu hana istighna. Istighna anayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiye anayejitosheleza katika mambo yake. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa qul alhamdulillah alladhi lam yattakhidh walada wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. Sema Mtume Muhammad, uambie watu, useme alhamdulillah, sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu. Alladhi lam yattakhidh walada, ambaye hakujifanyia mtoto. Walam yakul lahu sharikun fil mulki, na hana mshirika, hana msaidizi katika ufalme wake. Walam yakul lahu waliyan min adh-dhulli, na hana msaidizi kwa sababu ya udhalili, unyonge, hana jambo lake analifanya yeye mwenyewe bila kutegemea yoyote. Wakabirhu takbira. Kwa hiyo istighna anayo Mwenyezi Mungu, lakini mwanadamu sasa anafikia mahali na yeye akajihisi naye ana istighna, ndio akasema arraahu, kwa vile kujiona, yani anajitazama alafu akatoa jibu yeye mwenyewe bila kupewa majibu na mtu mwingine kwamba mimi ni mtu wa namna fulani, yeye mwenyewe, ndipo atakapotengeneza kiburi. Arraahu staghna inna ila rabbika ruj'a, hakika ni kwa Mola wako marejeo ya kila kitu. Maana yake kwamba huyu mwanadamu pamoja na kiburi atarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila kitu kitarudi na atahukumiwa chini ya sheria Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kiburi hakitomfaa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupigia mifano mingi katika Qur'an.
Mifano hivi anayotupigia Allah katika Qur'ani haileti tu kama kitu cha kisa fulani, kama mtu anayesoma novel au anayesoma historia ya jambo fulani, bali anatuletea kama mazingatio kwetu sisi tujifunze na tuige mafunzo yale, tusije tukaingia katika wimbi la wale waliokumbwa na matatizo, waliokuwa na viburi na wakaathirika na mambo kama hayo. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuasa asema, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, hakika imekuwa kwenu nyinyi kwa simulizi za wale waliopita, yale yaliyojiri mliozungumziwa kwenye Qur'ani, kuna mazingatio makubwa, lakini kwenye wewe, kwa wenye akili, liuli albab, kwa wenye akili. Allah haleti hivi vitu. Ma kana hadithan yuftara, si maneno ya kutungatunga kama vitabu vitabu hivi, walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi, ni sadikisho ya yale yaliyopita. Wa tafsila kulli shay, ni ufafanuzi wa kila kitu. Wa hudan, na ni muongozo. Wa rahmatan, na ni rehma. Liqaumin yu'minun, kwa wale wenye kumwamini Mwenyezi Mungu, wanaoamini mitume watapata mazingatio kwa haya. Kwa hiyo ni wajibu wetu kwa haya ambayo Allah ametutajia tupate mazingatio, tusije tukaingia katika yale yaliyowasibu. Miongoni mwa vitu vinavyofanya mtu awe na kiburi, ajihisi kwamba ana istighna, ajione kwamba amejitosheleza. La kwanza ni ufalme. Ufalme ni miongoni mwa vitu vinavyowasahulisha watu kutokana na mazingira aliyokuwa nayo mtu katika nafasi yake ile na yale yanayofanyiwa. Kwa hakika anafika mahali mpaka wengine wakafikia kudai uongo kabisa wazi wazi, akasema mimi ni Mungu, kwa sababu aona hakuna sababu ya kunifanya mimi nisidai uungu, kwani Mungu anafanya yapi? Na ni udhaifu wa mwanadamu. Mwanadamu ni dhaifu kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa khuliqa al-insanu dhaifa, ameumba hali ya kuwa ni dhaifu, na ili ujue udhaifu wake anahadalika na vitu ambavyo wala hakuvitengeneza yeye. Kinachomfanya adanganyike ni wale wafuasi au chawa au wapambe ambao wanakula kupitia yeye. Hawa ndio wanaomfanya ajisahau yule, kwa maana kumbe ni watu ndio wanaomuinua, sio. Kwa hiyo hawezi kujitegemea mpaka ategemee watu. Tuna mifano mingi, lakini nitapiga miwili katika kila nitakachokizungumza. Katika nafasi ya ufalme alikuwa mtu mmoja anaitwa Numrudh bin Kan'an. Alikuwa ni mfalme wa Babeli, Iraq, miaka ya zamani. Alikaa katika ufalme tu kabla hajapata mtihani wote miaka 400. Na baada ya kupata mtihani miaka 400, ina maana aliishi muda mrefu sana huyo. Zamani watu walikuwa wanaishi mtu miaka 1000, miaka 500, mtu alikuwa anaishi wala haina wasiwasi. Ama sisi kwetu umezidi sana, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, a'maru ummati ma baina 60 was-70 wa aqallu man yatajawazu dhalika. Umri wa umati wangu ni 60 au 70, ni wachache wanaovuka hapo. Ina maana ukishafika 70 wewe ni wakati wote yatakayobaki ni ofa tu Allah anakupa, lakini saa yote unaweza kuondoka. Lakini zamani mtu anapiga miaka 500 bado ni kijana, 600, 700, na watu washaishi miaka hiyo. Kwa hiyo huyu kaishi umri mrefu katika ufalme, akajisahau, akajitangaza mimi ni Mungu. Lakini kwa hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala, hamuangamizi mtu wala hamuadhibu mpaka kwanza amtambulishe kosa lake. Ndiyo maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya Kiyama hatoingia mtu motoni mpaka aone kwamba anastahiki kuingia motoni.
Yani siku ya kiyama kishafika, utachambuliwa makosa yako mpaka ukiri moja kwamba kwa hili bwana nastahiki kwenda motoni. Yani utajua kwamba hukuonewa. Kwa hiyo Allah hamwangamizi mtu wala hamwadhibu mtu mpaka ajue kosa lake ni nini. Akatuma Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam kwenda kumlingania na kumfundisha na kumwelekeza anavyotaka Allah, kumtambulisha kwamba mzee, umejisahau, wewe ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu, utarudi kwa Mwenyezi Mungu, haya unayoyadai hayafanani na wewe. Kwa kibri kimekwisha mjana, nafasi aliyokuwa nayo si rahisi kuweza kukuelewa, kwa sababu umekuja wewe. Mara nyingi mitume wanakuwa ni maskini, mitume wanakuwa wanyonge. Akawaambia, kwani huyo Mungu wako ana sifa gani mpaka mimi nifikie mimi ni muabudu? Ana sifa gani Mungu wako? Akamwambia, Mungu wangu sifa yake moja katika sifa zake, yuhyi wa yumit, anahuisha na anafisha. Akasema pia naweza mimi pia naweza kuhuisha na kufisha, hilo tu na kuonyesha mfano. Akaita watu wawili waliostahili kuuawa, walifanya makosa kuuawa, mmoja akamua, mmoja akamwacha. Sasa nishahuisha na kuisha, sasa namwabudu Mungu wako kwa nini? Ibrahimu alayhi salatu wassalam akajua huyu hamna kitu, akampeleka kwenye mfano zaidi wa kummaliza. Akamwambia, fa inna Allaha yati bishamsi min almashriqi faati biha min almaghrib, Mwenyezi Mungu analichomozesha jua mashariki. Sasa na wewe kama wadai Mungu lichomozeshe magharibi liruje mashariki, ili tuone kwamba kweli wewe ni Mungu. Fabuhita alladhi kafar, akawa kaduazwa, yani hana cha kusema, akawa kimya, kama vile alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an atahu Allahu almulk. Je, hukujua habari za yule aliyebishana na Ibrahim juu ya Mola wake, yani aliyekataa kwamba hakuna Mungu, yeye ndio Mungu? Idh qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumit, aliposema Ibrahim Mola wangu ni yule anayehuisha na kufisha. Qala ana uhyi wa umit, akasema pia ninahuisha na kufisha. Qala Ibrahim fa inna Allaha yati bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almaghrib fabuhita alladhi kafar wallahu la yahdi alqauma alkafirin. Mwenyezi Mungu hawapi hoja watu makafiri, wakawa ameshindwa. Lakini ujumbe umemfikia. Sala la kufata au kutokufata sio kazi ya Ibrahim, ni kumfikishia ujumbe ajitambue kwamba yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu, si chochote. Lakini akaendelea, hatima yake ya duniani, ya akhera ni kwenda motoni. Hatima yake duniani ilikuwa nini? Kwa kiburi kile alichokuwa nacho, na akaitumia nafasi yake vibaya aliyompa Mwenyezi Mungu alipoikufuru neema Mwenyezi Mungu, hatima yake ilikuwa nini? Wanahistoria wa tafsiri wanasema siku moja alimwambia Ibrahim, huyo Mola wako hebu naomba nipambane naye, mwambie kesho alete jeshi lake na mimi nitaleta jeshi langu, tupambane, atakayemshinda yeye ndiye anastahili kuwa Mungu. Akafanya mchezo na Allah subhanahu wa ta'ala. Kiburi kinamsahaulisha, kiburi kinamfanya mtu ajione yuko zaidi. Allah akamletea jeshi la mbu tu, kama anavyosema watu wa Tanzania, jeshi la mbu. Lakini mbu hao kwa sababu ni jeshi lililokuja kwa ajili ya kuwashughulikia watu, yule kinachomfanya atakabari nini? Ni jeshi, si watu wake wanaomuunga mkono, chawa wake. Allah akaleta chawa wake naye akaleta mbu tu. Mbu wale kazi yao ni kuja kunyonya damu, akitia ule mti wake akivuta na lita 5 zishaondoka. Sasa lililoletwa ni wengi mno kiasi kwamba jua siku hiyo halikuonekana, mpaka nyama wala si mbu wa kawaida hao. Lile jeshi ikabakia mifupa. Akasema huyu bado, huyu anatakiwa kwanza aishi apate adhabu ya Mwenyezi Mungu duniani, huyu siye. Yeye akaingiziwa mbu mmoja tu, akaingia kwenye pua yake, akaenda akakaa kwenye ubongo. Kazi yake ni kumsumbua huko kichwani, hafi. Na kama mtu kaingia kitu kwenye kichwa, anachokifanya nini? Si lazima ajigonge gonge hivi, ili kupata uweni, akihisi kwamba anaweza akaenda upande mwingine. Tangu anagonga na mkono mpaka akaajiri mtu special kwa kupiga gongo. Watu wa tafsiri na historia wanasema miaka 400.
Yuko katika adhabu ya Mwenyezi Mungu. Kilichomponza nini? Ni matumizi mabaya ile nafasi, yakatengeneza kiburi. Kiburi ndicho kilichompelekea akafika hapo. Hiyo ni adhabu ya duniani, ya akhira iko pale pale. Na kama huyo hatoshi, yule ambaye tunamjua historia yake imezungumza sana katika Qur'ani, Firaun. Firaun naye ni hivyo hivyo, kutokana na nafasi yake, kutokana na madaraka yake, yakamlewesha akayatumia vibaya, kuua vichanga, kuua watu wasiokuwa na hatia, kama zinavyofanya baadhi ya nchi ambazo zimepata nguvu, kuonea wengine, wakidhani kwamba hilo litawapoza. Yote ni kiburi, kuwadharau wengine, kiburi. Allah kwa huruma yake akampelekea Musa. Musa, nenda kamuonye. Musa akafanya kazi ya kumlingania. Swali aliloulizwa ni sawa na swali aliloulizwa Ibrahimu alayhi salatu wassalam kupitia Numrudh. Akamwambia, faman rabbukuma ya Musa, huyo Mungu wenu ni nani Musa unamlingania? Jibu likawa lile, rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, ni yule ambaye ameumba kila kiumbe na akakiongoza kwenye jambo lake. Alladhi qaddara fahada, huyu ndiye Mungu anastahili kuabudiwa, si wewe. Lakini akakataa. Nini? Kibri. Wale waliozunguka, kama vile alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, fatawalla biruknihi waqala sahirun au majnun, akatakabbar kwa sababu ya nguvu zake, yani wale waliomzunguka, wale wafuasi, jeshi lake. Akasema huyu ni mwenda wazimu, ni mchawi na ni mwenda wazimu, katika njia ya kumdharau Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Hatima yake faakhadhnahu wa junudahu fanabadhnahum fil yammi wa huwa mulim, tukamchukua yeye na hilo jeshi analolitegemea wote tukawatupa baharini, na hali ya kuwa ni mwenye kulaumiwa, na laana anaendelea nayo mpaka siku ya Kiyama, atakuwa ni miongoni mwa watu wenye hali mbaya. Hiyo ni sababu iliyopelekea mtu kuwa na kiburi na hatima yake ni wako waliojitambua katika nafasi hizo, akina Suleiman alayhi salatu wassalam, ambaye alipata mamlaka zaidi kuliko yoyote. Nafasi aliyokuwa nayo ilikuwa hakuna yoyote aliyeifikia na wala hakuna atakayefikia nafasi hiyo, kama mwenyewe alivyosema, Rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab, nipe ufalme ambao hatoupata yoyote baada yangu. Ufalme aliokuwa nao hakuna aliyeufikia wala atakayeufikia. Kaweza kudhalilishiwa majini, anayafanya anavyotaka. Ana jeshi la ndege, ana jeshi la wanadamu, chochote anachokitaka kinawezekana, kama vile alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wawaritha Sulaimanu Dauda waqala ya ayuha nnas ulimna mantiqa at-tayr wa utina min kulli shay inna hadha lahuwa al-fadlu mubin. Tumefunzwa mazungumzo au usemi wa ndege. Ndege vile wakiwa wanalia wanafanya, yeye anajua anasema nini. Na tumepewa kila kitu kinachostahili katika ufalme. Hakika hii ni fadhila iliyo dhahiri kubwa. Wahushira li Sulaimana junuduhu min aljinni wal insi wat-tayri fahum yuzaun, alikusanyiwa Suleiman jeshi lake, majini, watu, ndege, wanakwenda vikundi vikundi, yani wanakwenda kwa mpangilio katika safari yake. Kama unavyoona kwenye gwaride, hiki kikosi cha nani, hiki cha nani, kikosi cha nani, ndivyo alivyokuwa yeye. Anaweza kutembea chini, anaweza kutembea angani, na chochote anachokitaka kinatimia. Huo ni ufalme aliopewa. Lakini kafika sehemu moja katika safari zake, akasikia wanasema Wadi Nam. Ilipokuwa msafara wake, wakati atembea chini na farasi, wadudu chungu akasema, mmoja akasema, jamani, ingieni kwenye majumba yenu. Suleimani anakuja na jeshi lake.
Asije akakupondeni pondeni na hali ya kuwa yeye hajui. Suleimani ni mkubwa, Suleimani ni mfalme, Suleimani ni mtume, msije mkamsumbua mzee, ingieni. Afu mkatoa lawama kwamba ndio tumeonewa, akutuona mara atudharau. Ingia kwenye shimo lako, mwache apite. Kwa kuwa Suleimani asema utina min kulli shay, akayasikia yale wao wanazungumza wenyewe, lakini akasikia. Fatabassama dhahika, akacheka na huko anatabasamu. Kucheka kule kwa furaha. Si unajua mfalme akisifiwa, eh? Mfalme anapenda kusifiwa, akisifiwa anafanya anasikia raha sana. Kwa hiyo maneno yale yalimgusa akafurahi. Lakini kufurahi kwale akasema, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin. Mola wangu niwezeshe kushukuru neema zako ulizonipa mimi na ulizompa mzazi wangu, na uniwezeshe kufanya amali njema zinazokuridhisha, na uniingize mimi kwa rehema yako miongoni mwa waja wako walio watu wema. Kajitambua nafasi yake kwamba hii ni sehemu tu ya maisha, lakini nitarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nitahesabiwa. Lakini wengine viburi viliwaumiza, ikawa hali yao ni hiyo. Ndugu zangu katika imani, jambo la pili katika vitu vinavyompelekea mtu kuwa na kiburi ni mali. Mali ni zawadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, humpa mwanadamu kama sehemu ya mtihani. Sio kupewa kwamba Allah anakupenda, kwa sababu Allah anaweza kumpa anayempenda na asiyempenda. Kullan numiddu haulai wa haulai min atai rabbik wama kana atau rabbika mahdhura. Tunawapa hawa wasio Waislamu na hawa Waislamu katika vipawa vya Allah, na hakuna anayeweza kuzuia vipawa vya Allah. Kwa hiyo sala la mali anaweza kumpa asiyekuwa Muislamu na aliye Muislamu. Kwa hiyo ni zawadi Allah humpa, lakini katika njia ya mtihani. Ndio maana Allah akasema, fa amma al-insanu idha mabtalahu, fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu faakramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman, wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahana. Na ama Mwenyezi Mungu, ama mwanadamu pindi Mola wake anapomjaribu, anapompa mtihani, ina maana kupewa sio zawadi ya moja kwa moja, ni mtihani, uangaliwe, utashukuru. Na pia katika kukosa ni moja ya mtihani. Je, utasubiri? Sehemu zote mbili, ukiwa huna kitu usijitie mwenyewe ukasema, Mwenyezi Mungu ana shida mimi nina shida kweli hapa, nimeomba dua mpaka nimechoka. Je, utavumilia? Na huyo aliyepewa, je, utaheshimu neema ya Mwenyezi Mungu? Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu faakramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman, wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqa fayaqulu rabbi ahanan. Kalla, sio hivyo kwamba aliyepewa kapendwa na ambaye hakupewa kaonewa. Hapana, ni majaribio. Sasa mwanadamu anapojaribiwa akapewa mali anasahau, anarudi pale pale, kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, akajiona nimejitosheleza. Yale mali kwa sababu yanamtengenezea mazingira ya kuwa na watu kumfuata, kuwa na wapambe ambao watakula kupitia mgongo wake. Wale watu wako tayari kwa lolote kumlinda na kumheshimu kwa lolote, kwa sababu wanafaidika kupitia yeye. Lakini anapojiangalia tafsiri anayoitoa inakuwa si sahihi, au pengine tafsiri anayopewa na hao watu wanaomfuata wanampa tafsiri mbaya, hawampi nasaha, ndipo anapoingia katika maangamizo. Kwa hiyo mali ni katika vitu vinavyomfanya mtu awe na kiburi. Na mifano miwili, mfano mmoja ni wa Karun. Karun ni miongoni mwa ambao Allah subhanahu wa ta'ala alimpa mali nyingi sana, ambayo Allah akaipigia mfano akasema, wa atainahu minal kunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwwa, tulimpa katika hazina za mali kiasi kwamba funguo tu, sio magodauni ya mali, funguo za kufungulia magodauni yake zinawaelemea watu wenye nguvu wengi, yani kuziba funguo. Watu wakachimba, wanasema ilikuwa zinachukuliwa na farasi 80. Hiyo ni kachimbari wanaileta, lakini ni kwamba Allah alimpa mali nyingi na alikuwa ni Muislamu, sio alikuwa kafiri, alikuwa ni Muislamu. Ndio maana aya inaanza inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim. Qarun alikuwa ni katika watu wa Musa, lakini akawafanyia dhulma, akatoka katika msingi, akatengeneza kiburi. Kiburi kikamtoa kwenye Uislamu, kikampeleka kwenye maangamizo. Akapewa nasaha, bana, Allah subhanahu wa ta'ala kakupa mali hii, kakupa kama mtihani, tumia, pata, tafuta nyumba akhira kwa kupitia mali yako. Masahaba waliliangoa kukosa cha kutoa, we Allah kakupa, faidika, itafute dunia. Kwa sababu mwenye pesa akitafuta dunia anaweza kajenga msikiti, anaweza kajenga madrasa, anaweza kadhamini walimu, anaweza kafanya chochote kile. Na unachokifanya wewe naye pia akakifanya, akaswali, akafunga, lakini ana cha ziada, mali yake anaitoa, faidika na hili. Lakini yeye akajenga kiburi, asema nitoe mali kwani kanipa Mungu hizi bwana? Hajanipa mimi, mimi nimetafuta mwenyewe bwana. Innama utituhu ala ilmin indi, nimepewa kwa elimu yangu, kama kanipa Mungu, lakini elimu yangu ndiyo iliyochangia kufikia kupata haya. Kwa hiyo usinipangie kwamba eti nitoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akupa, kama umekosa wewe umekosa, shauri yako, tafuta njia nyingine. Lakini hapa pangu hapatoki kitu. Mimi nimeitafuta kwa nguvu zangu na kwa fikira zangu. Ina maana akakataa kuitumia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kilichotokea, hakutosheka na hapo, akaongeza kiburi kuonyesha mjini kwamba yeye ni nani, pengine watu hawamjui. Akatengeneza msafara especially kupita mjini kama maandamano fulani ya msafara wake, aonekane kwamba si wa kawaida. Kumbe ilikuwa ndio Allah anamalizana naye. Mpaka kufika katikati msafara ule akazama yeye, akazama ndani ya ardhi. Kifo chake moja kwa moja anakwenda ardhini, na yale magodauni yake yanategemea na nyumba yake nayo inakwenda ardhini. Yeye katoka sikatoka, yuko njiani huko, yeye anazama na kule nyumba inazama. Asije akaona kwamba Allah anashindwa na yeye. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah, hakukuwa na mtu yoyote aliyeweza kumsaidia badala ya Mwenyezi Mungu. Wale wapambe wote walikuwa nao hakuna hata mmoja aliyesogea, wote waliufyata. Allah alidili na yeye tu, akazama ndani ya ardhi, kuonyesha kwamba huo ndio mwisho wa kila anayefanya kiburi. Mali ikamuangamiza. Hiyo ni adhabu ya duniani tu, ya akhera bado iko pale pale. Ndugu zangu katika imani, yuko mwingine naye alidanganyika na kijimradi kidogo, kijimradi chenyewe cha mtihani, kijimradi cha kilimo. Yeye akaona ni mradi mkubwa sana, kawa na kijishamba chake kakiandaa vizuri katika mfumo wa umwagiliaji cha mizabibu. Pia akafanya kiburi na kijishamba hicho, kapewa nasaha juu ya na mwenzake amwogope Allah, akafanya kiburi kwa sababu ya kijishamba cha mizabibu. Kama vile alivyotuzungumzia Allah subhanahu wa ta'ala, wadrib lahum mathala ar-rajulaini ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin wa hafafnahuma binakhlin wa ja'alna bainahuma zar'a kilta al-jannatayn atat ukulaha wa lam tadhlim minhu shay'a wa fajjarna khilalahuma nahra wa kana lahu thamar. Allah anakisifia kijishamba hicho. Wapigie mfano watu wawili, mmoja tulimpa, yeye anasema mwenyewe kapata mwenyewe, tulimpa kijisehemu cha mashamba, ndani ya shamba ni mizabibu, lakini ndani yake pembeni ikapanda mitende na katikati kuna mimea mingine. Shamba liko vizuri, alafu mashamba mawili hayo yakawa yanazalisha vizuri, moja liko huku, moja liko huku, yamezalisha vizuri mpaka zikafikia sasa hivyo alivyovipanda viko tayari kuvunwa, na Mito inapita mle, ina maana hakuna haja ya mvua, yeye anategemea umwagiliaji, irrigation system ndio ambayo anayo pale ya kitaalamu. Wakati huo bado kuvuna. Siku hiyo akabishana na mwenzake ambaye alikuwa akimpa nasaha kwamba acha kiburi, toa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, unamkufuru Allah ndugu yangu. Akasema siku hiyo, akasema hauna lolote, kesho nitazame nitakachokifanya. Kaingia kwenye shamba lake kwa kutakabar, akafika akasema neno moja baya, asema ma adhunnu an tabida hadhi abada, sidhani kama hili linaweza hapa nilipofika kesho nijavuna. Haiwezekani. Kitu gani kitafanya mazao haya ni yakose? Haiwezekani. Ma adhunnu an tabida hadhi abada wa ma adhunnu saata qaima, na sidhani kama kiyama kitatokea. Wala irudtu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba, ikiwa itatokea, mimi siamini, ikiwa itatokea nitarudishwa kwa Mwenyezi Mungu kama unavyodai wewe, basi huko nitapata yaliyo bora zaidi kuliko haya. Akiamini kwamba kama nimepata duniani dalili nzuri, akhera nitakosaje? Anadhani kwa kupata duniani ndio kupata akhera. Akhera ni kitu kingine na dunia kitu kingine. Nini kilichomtokea? Na alimwambia mwenzake baada ya kujifaharisha na mali, akamwambia in tarani ana aqalla minka malan wa walada fa asa rabbi an yutiyani khairan min jannatika wa yursila alayha husbana min as-samaa fatusbiha sa'idan zalaqa aw yusbiha ma'uha ghawra falan tastati'a lahu talaba wa uhita bi thamarihi fa asbaha yuqallibu kaffayhi ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiyatun ala urushiha wa yaqulu ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada. Alimwambia option mbili, akamwambia naona mimi na mali sina kitu, lakini huenda Mwenyezi Mungu akanipa bora kuliko yeye, na huenda hiyo mali unaitegemea Allah akaiangamiza kwa njia mbili, ima kukausha hayo maji au maji kuyazidisha. Si maji yakifurika tu. Zabibu ni kitu kinachojengewa mti ukawekea ni ili yapite kama vile hivyo compassion. Ikijua likikauka chini na maana inaharibika, na ikija mvua nyingi ina maana vile vitu vyote vitaanguka ndani ya maji, vinaoza. Na ndio kilichotokea. Allah akateremsha mvua si ya kawaida, ile mifereji ikawa ni sababu ya maji kujaa, vitu vyote vikazama ndani ya maji vile. Kesho hajavuna pale ni peupe kabisa. Akawa anageuza mikono yake juu ya kwamba nimetoa mali zangu nyingi na juu kwa nini nimemshirikisha Mwenyezi Mungu. Hakukuwa na yote aliyeweza kumsaidia, wala yeye mwenyewe pia hakuweza kusaidia. Wama kana muntasira, na hakuwa yeye ni mwenye kunusurika kujisaidia chochote kwa kuwa ni dhaifu. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa ba'd, katika vitu ambavyo pia vinapelekea mtu kuwa na kiburi ni nguvu za kimwili. Mtu kuwa na nguvu anajisahau pia akazitumia nguvu hizo katika kuonea wengine, katika kudhulumu wengine. Anatengeneza kiburi kwa vile anavyojiona, kama lilivyokuwa kabila la Ad, watu wa Nabii Hud wakafikia mahali wakatakabari, wakasema fa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi alhaqi waqalu man ashaddu minna quwwa. Walitakabari katika ardhi wakasema, nani ana nguvu kuliko sisi? Sisi tuna nguvu, tunaweza kupambana na yoyote, kama wengine wanavyojitapa hivi sasa. Allah akamwambia, awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa, hawaoni ya kwamba Mwenyezi Mungu aliyewaumba ana nguvu zaidi kuliko wao. Wakanu biayatina yajhadun, ilikuwa aya zetu wakizikanusha, wakizikataa. Nini kilichotokea kwa kujitapa na nguvu zao, kujenga kiburi kwa ajili ya nguvu zao? Nini kilichotokea? Faarsalna alaihim rihan sarsaran fi ayamin nahisatin linudhiqahum adhaba alkhizyi fi lhayati dunya waladhabu alakhirati akhza wahum la yunsarun. Tukawapelekea upepo wenye baridi kali katika siku zilizokuwa mbaya juu yao. Hazikuwa siku nzuri, siku saba mfululizo ni baridi, ikawa inamchota mtu, inampeleka angani, inampiga chini, siku saba namna hiyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapata adhabu mtu hafi haraka.
Atachukuliwa, atapigwa chini siku 7, yuko hivyo hivyo na michana 8. Sakharaha alaihim 7 layalin wa 8 ayamin husuma, hali ya kufuatana mfululizo, ili waonyeshe kwamba Allah ana nguvu kuliko nyinyi. Na mafunzo haya tunapewa sisi tusije tukajafananisha na hao wale, ili yasije yakatufika kama iliyowafika wale duniani na akhira. Hii ni huruma kwetu sisi, lakini je, sisi wenyewe tunajihurumia? Twajihurumia sisi tukaachana na kibri, tukaachana na kujiona, tukajiona ni zaidi kwa vitu vidogo vidogo, viji vyeo vyeo, vitu vidogo dogo, viji malimali, vitu vidogo dogo viji. Kesho ukichukua na malaria tu, ukiharisha tu mpaka asubuhi, mabega yashakoza juu, huna chochote. Haya, kiburi chako chaja wapi wewe? Ukaenda maofisini, mtu mwingine kiburi kimemjaa, faili alionekana. Nini wewe una nini? Nini ataambiwa? Kwa sababu ni ana nafasi yake, anatakabari kwa nafasi yake bure, kesho aweza kufukuzwa kazi tu wewe. Lakini mwanadamu anajisahau katika hilo. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ij'alna fihi min al-maqbulin wa la taj'alna fihi min al-mardudin ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.